Wetu wa runinga ya CHAMAT, natumai hu buheri wa afya popote ulipo. Huu ni wakati mwema tena zaidi ambapo ninakukaribisha kwenye habari zetu za awamu ya saa 12 ukisomewa nami Chepkemoi Ngetich. Kwanza tuanze na vidokezo. Mwanajeshi aliyeua mke wake na mama mkwe kisha naye kuuawa. Mwili wa mwanamke aliyetoweka wa miaka 20 umepatikanwa msituni. Mauaji kaunti ya Kakamega. Karibu kwenye habari kamili. Miili ya watu watatu ambao ni wakazi wa mtaa wa Segu jini kata ya Nalo mkoani Dodoma waliofariki Jumapili tarehe 29 mwezi wa Januari mwaka huu wa 2024. Miili hiyo inatarajiwa kuzikwa wiki hii mara baada ya taratibu za mazishi kukamilika. Emmanuel Chugulu ambaye ni jirani wa marehemu amesema tukio hilo lilitokea majira ya saa 9 alipokuwa malishoni. Alipokea simu akijulishwa tukio hilo na alipokuwa njiani akirejea nyumbani alikutana na marehemu Maganga akiwa katika hali ya kuchanganyikiwa na kumwambia kuwa ameua mkewe pamoja na mama mkwe kwa sababu wamekuwa wakimtukana mara kwa mara. Jugulu amedai kuwa baada ya muda mfupi alipata taarifa za kuuawa kwa Maganga baada ya kupigwa na wananchi wenye hasira. Na hata hivyo, viongozi wa serikali ya mtaa wamewashauri wananchi kuacha tabia ya kujichukulia sheria mkononi. Polisi kaunti ya Kiambu wameanzisha uchunguzi baada ya mwanamke mwenye umri wa miaka 20 kupatikana ameuawa. Mwanamke huyo aliripotiwa kutoweka wiki 2 zilizopita kutoka kijijini kwao Kinare kabla ya mwili wake kupatikana ukiwa umetupwa katika msitu wa Kinare. Polisi walifichua kuwa mwili wa mwanamke huyo ulipatikana ukiwa umetupwa msituni ikiwa umejaa damu na ukiwa na majeraha ambayo yaliashiria kuwa alinajisiwa. Mwili wake umepelekwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Naivasha ukisubiri uchunguzi. Na kwa habari nyingine ni kwamba watoto wawili walifariki dunia kaunti ya Kakamega baada ya nyumba yao kuchomeka. Brenda Oduor na Mary Atieno walikumbana na mauti yao katika kijiji kwa Husonga baada ya mama yao kwenda kutafuta kiamsha kinywa. Chifu wa eneo hilo amethibitisha kisa hicho kuwa watoto hao walifariki dunia baada ya kukosa usaidizi kutokana na moto uliokuwa mkubwa sana. Miili yao umepelekwa na kuhifadhiwa chumba cha maiti kwenye hospitali ya Kakamega huku uchunguzi ukianzishwa kubaini chanzo cha moto huo. Na tukisonga na hayo ni kwamba watu 17 wamepoteza maisha yao papo hapo huku wengine 20 wako katika hali ya mahututi kwenye ajali iliyotokea barabara kuu ya Kericho. OCS wa eneo hilo amethibitisha kisa hicho akisema lori iligongana ana kwa ana na basi iliyotokea barabara kuu ya Nairobi ikielekea Kisumu. Miili ya wenda zao umepelekwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti Siloam, huku wengine walio na hali ya mahututi wamepelekwa kwenye hospitali kuu ya rufaa ya Kericho kwa matibabu kamili. Na tukisonga kwa taarifa hiyo ni kwamba washikadau katika eneo la Gusii wanazidi kuwarai Wakenya kutoka ughaibuni walio na chimbuko kutoka Kisii na Nyamira kuungana kufanikisha masomo ya wanafunzi waliotia fora katika mitihani ya kitaifa. Wakizungumza katika shule ya upili ya mseto ya Amasage eneo la Nyaribari Masaba katika juhudi za kupiga jeki masomo kwa zaidi ya wanafunzi 150 katika familia maskini kwa ushirikiano wa shirika la Minto kutoka Marekani.
Wenyeji wanaoishi mataifa mbalimbali wakitakiwa kuwajibika ili kuwapa daraja la mafanikio kwa mamia ya wanafunzi wasiojiweza. Na mpenzi mtazamaji, hadi hapo tumetia kikomo habari zetu za awamu ya saa 12. Tupatane mwendo wa saa 1 kwa habari hizi na nyinginezo. Aliyekusomea ni mimi Chepkemoi Ngetich.